Okay.
Kwa majina naitwa Hamisi Abui, kapteni wa Kimwago FC. Kwanza nashukuru Mungu kwa mchezo wetu umemalizika salama salimini. Pia tunashukuru viongozi wetu na wadhamini wetu. Nashukuru Mungu wote kwa kutujalia tumemaliza salama. Pia tumepoteza mchezo wetu, si rahisi. Ni hayo tu machache kuongea.
Labda nini kilichosababisha kupoteza mchezo huo?
Matokeo yetu mabaya tumeona. Mpira wetu haukuwa mzuri, tumepata nafasi tumepoteza, kwa hiyo ametuadhibu kwa mikwaju ya penalti. Hayo ni hayo tu.
Mashabiki unawaambiaje sasa?
Ndio mchezo. Tusubiri ligi ijayo, tukijaliwa tutafanya vizuri inshallah.
Kwanza nimshukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, kwa kutujalia mchezo wetu wa finali kumcheza salama salimini. Pili, nitoe shukrani kwa waanzishaji wa ligi hii kwa kutuona sisi vijana kwa sasa hivi tunahitaji kitu, wakatuletea ya tatu. Tushukuru Mungu, mdhamini wetu amejitokeza, ametusapoti mpaka mwisho wa mchezo huu. Na mpira leo, finali ya leo ilikuwa nzuri, maana ilikuwa wenzetu wanataka changamoto kweli, tukawafunga wanarudisha, tukawafunga wanarudisha. Licha kuwa kuna makosa ambayo kwetu sisi yalijitokeza kama vile kutokukaba vizuri na mengineyo, lakini tunamshukuru Mungu pia tumepata ushindi katika upande wa penalty.
Kwanza tujipongeze kwamba sisi ni timu nzuri zaidi ambayo tumefika fainali. La tatu, pongezi zetu tunazipeleka kwa washabiki kwa kushabikia mpira wetu kistaarabu, lakini ustaarabu huu umeanza ndani ya pitch, kwa sababu kama mngelikuwa mnapigana hata na washabiki nyuma, na wao wasingelikuwa na ustaarabu wa kukaa kuvumilia bila ya kupigana. Kwa hiyo kwanza kuwa na ustaarabu wa kucheza humu ndani, lakini pili kuwa na utaratibu mzuri wa kushangilia kwa washabiki wetu wote ambao wako nje. Tukumbuke kwamba hii ligi inaangaliwa na watu wengi, ukiachilia washabiki ambao wako nyuma yetu. Kwa hiyo sisi ndani humu tunatakiwa kuwa mfano wa kuigwa na mfano wa kwanza kucheza mchezo wa kiungwana na hatimaye kumaliza michuano hii salama bila ya kupata athari ya aina yoyote. La tatu nalotaka kusema ni kuhusu zawadi. Tutakuwa na zawadi. Hakuna yoyote anayecheza bila ya kupewa zawadi, lakini tutakuwa na zawadi za kistaarabu. Kwa nini tuna zawadi za kistaarabu? Kwa sababu kwanza tumelianzisha hili jambo kwa nia nyingi au kwa madhumuni mengi. Kwanza, dhumuni la kwanza ni kutoa elimu kwa vijana wenzetu kwamba kucheza mchezo wa mpira hasa beach soccer bila ya kuumizana, bila ya kufanya kitu chochote inawezekana. Lakini pia tunataka kupeleka message kwa vijana wenzetu kwamba tunapokuwa hatuna kazi, basi ni bora tukajishughulisha na masuala ya michezo kuliko kujishughulisha na vitu vingine. Kwa hiyo nyinyi wadau au nyinyi wachezaji sasa hivi ndio ambao mmebeba bendera ya hivyo vitu ambavyo tunaenda kuvifanya. Tumeelewana vizuri? Hivyo tunategemea kuwa na zawadi, lakini kama hii zawadi itakayotolewa leo haitotosha, tayari kuna wadau ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuunga mkono na kusupport hichi ambacho tunakifanya, ili sasa tukija tukianza rasmi michuano mingine, maana kutakuwa kuna zawadi kubwa zaidi kuliko ile ambayo itatolewa leo. Kwa hiyo naomba muondoke na message kwamba tunakwenda kucheza mpira wa kistaarabu ambao utapeleka message kwa watu, aidha kuanzia washabiki wetu, lakini kwa Zanzibar nzima. Hii michuano tuliianzisha kwa lengo kuu la kwanza kusupport serikali yetu ya mapinduzi ya Zanzibar kwenye swala la shughuli za mapinduzi. Kwa nini? Kwanza kusafisha, kuwa na mazingira mazuri, lakini pia kupeleka message aidha kwa Mheshimiwa Rais au kwa viongozi wakubwa kwamba na sisi tuko pamoja nao kwenye gurudumu la kupeleka maendeleo kwa wananchi. Anayepeleka maendeleo kwa wananchi siku zote ni nani? Ni mwananchi, si ndio? Kwa hiyo sisi kwa nafasi yetu, nyinyi mna vipaji vya kucheza mpira. Kwa hiyo sisi tunapeleka maendeleo ya kucheza mpira, lakini kwa kutumia message ya kuwaelimisha watu kwamba sisi tunataka mazingira yetu yawe safi, lakini kwa kupitia football au kwa kupitia beach soccer football. Kwa hiyo sasa sisi kama tumebeba bendera ya kupeleka message hiyo, ina maana sisi wenyewe kwanza tunatakiwa kuwa mstari wa mbele. La mwisho kabisa, napenda kushukuru kamati ambayo iliandaa michuano hii. Kwa muda wote wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja, kuhangaika huku na kule katika kutafuta sponsors, lakini pia kuhakikisha michuano hii inafanyika kwa muda ambao umepangwa, lakini inafanyika katika utaratibu na usalama wa hali ya juu. Kwa hiyo Napenda kutoa shukurani zangu hizo za dhati kabisa kwa kamati ambayo imefanikisha haya.